Sound check. Iko sawa? Napika. Haya. Ahlan ahlan wa sahlan popote ulipo mwana michezo, karibu ikiwa ni mechi ba mkubwa hii, matangazo ya moja kwa moja ambapo tutakuletea mechi kivanga ito kati ya mwana EVC Starlets vile vile anachuana na mwana Anas Queen, ikiwa ni mechi ya moja kwa moja inapigwa ndani ya Kamkunji Grounds. Ikiwa mechi imeanza katika dakika 5, nitakuwa nakupa ile lineup inasema kikosi kamili ya vikosi hizi ambazo zimeweza kusafiri siku ya leo, nikianza na mwana Anas Queen ambapo mchumani anasimama mchezaji ambaye anajulikana kama Mary Key, jezi nambari 1 kwenye mgongo, vile vile kwenye paja, jezi nambari anacheza nafasi ya pili kuna Faith Sheta, nafasi ya tatu yuko Carles Ukuta, hapa anasimama Test mabeki hawa wakiongozwa na mchezaji wa Urembo, anasema tolo chafu ili punda lakini mzigo uweze kufika. Haya, katikati mwa uwanja tena ngome inatulizwa hapa. Kizaza kule kwenye lango la timu ya Anaza, wanaingia mzima kule kule, Miri mwite mchezaji jezi nambari ngapi huyu? Upande wa EVC Starlets anavuna bao la kwanza dakika ya 10 ya mchezo. Mwana EVC Starlets goli moja, mwana Anas Queen bado hajapata kitu. Kazi iko, kazi ipo, msikilizaji, mtazamaji, kama ni mwanzo unajiunga nasi, kumbuka upande wa picha, upande wa pili mwite Danson akiwa anafanya kazi safi kweli kweli kuhakikisha kwamba anapata kila kitu. Amesema anakupa taswira kamili ya jinsi mambo yanavyokwenda hapa ndani ya uga wa Kamkunji Grounds. Bila shaka namwona mchezaji huyu mwite Aboko, anatoka taifa, anasema kwamba ni mchezaji ambaye peke yake Muislamu kwenye uwanja. Mwite Aboko ama ukipenda mwite Meri. Ni mchezaji ambaye peke yake anakuwa. Haya, Esther katikati mwa uwanja, Esther tuliza, Esther anacheza kule tena utano uwanja kule, lakini ngoma anakuwa mwingi, bila shaka anakwenda mvade mvade na nje, anatoka nje hapa. Rotich anatokea maeneo ya Kericho. Ni Kericho ama ni Bomet? Hapa hatari! Natokea nini msikilizaji, mtazamaji? Wakati namtaja Papa Danson Rotich anapiga kitu hapa, inapata mchuma, kisha anarejea, anapata nafasi ya wazi mchezaji Mary anamwangalia goalkeeper upande wa timu ya Anaza, anamuuliza jina inaleta nani? Anasema jina inaleta Meriki. Anatia bao la pili mwana EVC Starlets, anazidi kumtoa manyoa, anazidi kumhangaisha, anazidi kumtandika mwenzake mwana EVC Starlets. Mambo yatakwenda kwenda vipi? Toa ndani, peleka katikati, msikilizaji, kipindi cha kwanza. Mwana EV haya kileto kwako nami Sharibi. Haya, ngoma inakuja katikati mwa uwanja. Wanaingia sasa mwana EVC Starlets, matazi na washu hapa katikati kule, lelelelele, anapata mwana EVC Starlets, kizaza kwenye lango, anavuta kitu kule, pata bao la tatu mwana EVC Starlets anapata nafasi ya wazi mchezaji huyu mwite nani? Maria anavuta kitu hapa, piga kitu hapa, kitu inakajaa kamba, msikilizaji. Anasema kwamba hakuna mbuzi kuruka. Pata bao la tatu mwana EVC Starlets. Mshuhudia ukipiga dhidi ya mwana Kasarani Queens ambaye anashikilia nafasi ya pili kwenye jedwali. Labda kuna mabadiliko ambayo ulifanya kwenye mechi hiyo na kwenye mechi hii.
Lazima unajua hiyo time kwanza tulikuwa tumeingia kwa ground and then unapata like ile pressure ilikuwa sana, and then unapata like pia players wetu wengine wako around. So this time round unaona like tumeturn up na players wote, hata zap imekuwa fiti, tactical tumepika game fiti, na at the end of the day tumepiga mtu bao tatu and that's the most important thing. Yeah.
Na siku ya leo tulikuwa wengi walikuwa wanajua kwamba ungekuwa na mechi kati ya mwana EVC Starlets ambaye ni derby ambayo mlikuwa mnachuana na yule mwana UG Starlets. Na mambo mliweza kucheza na timu hiyo ya UG Starlets. Labda ni wiki ijayo ama kulingana na FKF mmepanga vipi?
The good thing, unajua the problem we have ni about mambo na timing. The same people wakati walikuja game ya home wali tu delayisha and then wakasema like sijui players wanafaa kukula lunch nini nini. At the end of the day walikuja na players si wao. So those are the things that we wanted to avoid. So by avoiding that, the only thing that we had ni ile tu tuchukue points juu referee alifika on time venye tulikuwa tumeagree na fixture venye ilikuwa imetoka. At the end of the day tukachukua tukapeana nini na tukafuata rules za FKF. Si tukaandika lineup, FIFA akatupea akaroll hiyo game. So by the moment we are speaking, venye wana expect labda kuna game maybe kama kuna communication imekiwa tutaweza enda. Si tuko ready, hatujachoka. And then number two, so hapa hivi ilikuwa another game because tulikuwa tumepangiwa the other, ilikuwa jana usiku. Wakisema tunaweza piga game mbili zikifuatana because of time na management, because hii ligi inafaisha mapema. And then mshindi apewe cup, ni hivyo tu tukisonga. So ika happen like tumefika leo au kwa tukacheza tukapewa walkover and then we are here. And kama wakituita ni sawa, we are ready to go face them. So already we have the 3 points. So hakuna haja like kwenda kurudia tena the other day because hapa bwana tunatumianga mafuta. Usi niambie nikuje leo ni fail game alafu tena nikuje. Inakuwa very hard kwa timu zingine. Yeah.
Na asante sana, huyu mkufunzi mkuu wa timu ya mwana EVC Starlets ambaye amekuwa akitueleza moja kwa moja, ametueleza kwamba hali ni vipi baada ya timu hii ya mwana EVC Starlets kuweza kuvuna ushindi siku ya leo na baada ya kuchanja, anasema kuitandika na kuitoa manyoa mwana Anas Queen kwa kupiga magoli 3-0. Labda nakuwa napata mahojiano na captain wa timu hii ya mwana EVC Starlets atujuze labda mawili matatu, tupate mazungumzo naye captain wa timu hii ya EVC Starlets ambaye anajulikana kama Maxi. Kata kwanza. Nazidi kushikilia uongozi wa ligi hii ya Mabanati tawi la Uasin Gishu. Labda tupe siri ni nini na ambayo inafanya hadi kwa sasa mnasalia kileleni mwa ligi?
Kenye mi ningependa kusema ni hiyo communication. Unajua player lazima mkuwe na communication. Alafu pili ni training. Ukitrain pamoja kuna ile uhusiano baina ya players. Kuna wengine huwezi, unajua huwezi ingia uwanja, huwezi amka tu na ukaingia uwanja ukacheza mpira. Lazima ufanye training. Na huwezi cheza bila training na wenzako mkiwa pamoja kwa uwanja. Sasa lazima ukuwe pamoja, mjue huyu anapossess aje, huyu ana control aje, ndio mcheze game ikuwe fit. Yeah.
Labda mechi ijayo mmejiandaa vipi? Mechi ijayo ambayo itakuwa inapigwa weekend ijayo.
Hiyo game tumejiandaa poa. Si tuko ready. Tungeomba tu hawa watu wa NFKF watutolee nini mapema, ndo pia sisi players tuko ready kujiprepare. So usitutolee nini fixtures weekend na hiyo game yenyewe iko weekend. Hiyo itakuwa changamoto kwetu kama si players. Yeah.
Naam, asante sana kwa wakati wako Maria. Kumbuka huyu amekuwa ni nahodha wa timu hii ya mwana EVC Starlets. Kumbuka kwamba mwana EVC Starlets kwa sasa anazidi kushikilia kileleni, anasema kwamba anasalia kileleni mwa ligi hii ya mwana tawi la